This is NTV.
Assalamu alaikum. Na bila shaka mpenzi mtazamaji, tumeanza safari ya MimiMkenya miezi 4 iliyopita, ikiwa ni mwezi Februari tarehe 23, ambao rasmi tulianza uzinduzi wa MimiMkenya. Lakini mtazamaji, hatukukomea hapo, tukaenda katika kaunti tofauti za humu nchini, tukaanza na Kisumu, tukatoka Kisumu tukaelekea Kericho, tukarudi Nairobi. Na hii leo mtazamaji wangu, kama unavyoniona, jamani, wanasema ukifika nyumbani unajistiri jinsi watu wa nyumbani walivyo. Basi nimefika nyumbani katika kaunti ya Mombasa, na hii leo mtazamaji wangu ni kujuza kwamba MimiMkenya mkoko unazidi kualika maua. Imekuwa ni safari ya aina gani? Imekuwa ni safari isiyo na mabonde wala milima, imekuwa ni safari isiyo na misitu wala nyika, bali imekuwa ni safari ya amani, uwiano, utangamano baina ya Wakenya. Na hii leo tuko Kisauni. Wana Kisauni hoye!
Oye.
Siko peke yangu mtazamaji, wanasema kwamba Kiswahili lazima kitukuzwe kisifukuzwe. Pacha wangu Malenga, mhariri wa Kiswahili Lofty Matambo yupo ndani. Karibu nyumbani.
Santa sana pacha wangu Kichuna. Wanasema ukifika kwa wenye chongo fumba lako jicho. Ukienda Roma basi vaa kama Warumi wenyewe. Ndio maana nimevaa sawa na wakwetu ili bila shaka tuweze kuelewana. Na mimi nitaanza na ache ela muhaha njerejere vichache alume huo. Wanasema patachimbika, lakini kwa ajili ya amani. Tuko hapa kwa ajili ya MimiMkenya, na tuko hapa na wafadhili wa hisani wetu mbalimbali ambao katika muda usio mrefu tutakuwa tunakutajia, lakini kubwa zaidi ni kwamba twasema mimi ni Mkenya, na pia tunakufunza tunaposema ni mimi ni Mkenya unafaa kujikinga dhidi ya magonjwa mbalimbali, kubwa zaidi likiwa ni COVID-19.
Covid.
Kichuna,
Naam, kwa hivyo tukisema mimi ni Mkenya, Lofty unasema nini?
pata chanjo kae chonjo.
Pata chanjo, kuwa chonjo.
Aha, tuko pamoja.
Jamani,
Tukisema mimi Mkenya mnasema pata chanjo uwe chonjo.
kuwa chonjo. Haya, sasa tuende ile moja kwa moja kabisa.
Aha. Na
Muangalie jirani yako. Huo jirani lazima uwe chonjo naye, lakini ndio awe chonjo lazima apate chanjo, sivyo? Twende kazi. Mimi Mkenya, pata chanjo, kuwa chonjo.
pata chanjo uwe chonjo.
Na bila shaka mtazamaji, ndio hashtag ambayo tutakuwa tunatumia hii leo katika safari yetu ya MimiMkenya.
Aha.
Lakini kabla hatujaenda mbali, lazima tuwapatie kongole wafadhili wetu, wahisani wetu ambao wameweza kufanikisha MimiMkenya.
Na
Nikianza moja kwa moja na Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC.
Na vile vile tuko na EKES ambao ni kituo cha maswala ya uchaguzi bara Europa, ukipenda European Center for Election Support. Asanteni sana.
Na vile vile tuko na EU, Umoja wa Ulaya, ama ukipenda pia bara Europa.
Pia tuko na ACT, yani Act Change Transform, kubadilisha maisha wa Kenya katika maswala ya uchaguzi.
Bila kusahau watetezi wetu Haki Afrika,
Tuko pia na USAID, yani United States Agency for International Development, ukipenda shirika la maendeleo ya kimataifa la Marekani.
Kiziba Mkonga. Jamani, tunazungumzia masuala ya afya, kwa hivyo hii leo tuko na Wizara ya Afya. Na tukizungumzia Wizara ya Afya, mtazamaji, ngoja nikupeleke katika safari ya kupata chanjo.
Aha.
Naam, basi kama unavyoona hapa ni shughuli ambayo inazidi kuendelea. Wananchi wanazidi kupata chanjo pale ambapo watakuwa wanajiingiza katika ukumbi huu wa Fria, wakija hapo wakipata chanjo. Lakini labda tungependa kujua mawili matatu, kwa nini hili swala la kupata chanjo limeletwa hapa Kisauni? Naona hapa kuna wanadada, naomba ushikilie mikrofoni jamani. Ehe, uzungumze. Atazungumza na nani? Aha, naam. Tambulisha labda jina lako, tuambie ni nini inaendelea hapa. Tunafahamu kwamba mkumbo mpya wa COVID-19 umeweza kufika nchini kwetu na watu wanaambiwa wazidi kuwa waangalifu, lakini tueleze mengi kuhusiana na masuala ya chanjo. Naam.
Asante. Kwa majina naitwa Imani Baraka, mimi ni msimamizi mratibu wa huduma za chanjo gatuzi ndogo ya Nyali hapa Mombasa. Chenye kinaendelea hapa ni kwamba huu ni mchakato mzima wa shughuli ya kupeana chanjo ya COVID-19. Saa hii tunapeana chanjo kwa wananchi ama wakazi wa eneo hili la Nyali, na tunapeana chanjo zote ambazo tuko nazo.
Naam.
Na pia vile vile tunahamasisha wananchi ambao wako area hii wakuja waendelee kupata chanjo hapa. Tunapeana chanjo ya dose namba 1, dose namba 2 na hata ile ya booster.
Naam, inasemekana kwamba ili eneo la Kisauni watu zaidi ya 40,000 wameweza kupata chanjo, lakini tukiangalia takwimu za watu wa Kisauni ni watu zaidi ya 200,000. Kwa hivyo bado kuna watu wengi ambao hawajapata chanjo. Labda unaweza niuliza ni mambo gani ambayo yanachangia hawa wananchi hawaji kupata chanjo, ndiposa hii leo lazima muhamasishe?
Ima kwa sababu wananchi wengi wana wasiwasi kwamba chanjo kwamba ni salama. Alafu pia vile vile vijana wako na ati ya kwamba labda hii chanjo si salama, labda inaweza kuwadhuru kama wao vijana. Kwa mfano kama vijana wengine wanauoga kwamba wakipata hii chanjo inaweza kuwafanya wasiweze kupata, wasiweze kuwa na nguvu za kupata uzazi mbeleni. Kwa hivyo kuna dhana nyingi tofauti tofauti ambazo zinafanya kwamba kufikia sasa hii hatujaweza kufikia 1%. Yeah.
Mnapeana mpaka zile boosters?
Haswa hata sasa tunaendelea kupeana hapa boosters.
Naam. Naam, basi bila shaka mtazamaji, kama unavyoona kwenye runinga yako, tukija moja kwa moja kutoka Kisauni katika kaunti ya Mombasa, ni mchakato mzima ambao unafanikishwa na Wizara ya Afya. Kama unavyoona wananchi wa Kisauni wanazidi kupata chanjo. Hapo awali nimeweza kugusia kwamba wana Kisauni ukiangazia takwimu zao ni zaidi ya 240,000 tayari washapata chanjo. Hata ukielekea katika eneo la Nyali zaidi ya 34,000 wamepata chanjo, na hapa Kisauni tuko na vituo mbalimbali ambazo unaweza kupata chanjo. Ndio huyo jamaa wetu anadungwa sindano, hasikii uchungu, ni kwa sababu tu yetu sisi tumesema kwamba lazima upate chanjo ili tuweze kukaa chonjo. Ni mengi tu ambayo yanazidi kuendelea, nitakuwa nazidi kutangamana na wananchi. Wananchi wa Kisauni hoye! Je, mupo tayari kuzungumzia masuala ya siasa? Basi hii leo nitakuwa nazungumza na wananchi na labda nisikie wawili watatu kabla sijamrushia pacha wangu Lofty Matambo aliye na jopo. Ni wangapi wanataka kuzungumza hivi sasa? Mtu yote ambaye anataka kusema jambo lolote kuhusiana na masuala ya siasa Kisauni? Inua mkono tu. Naam. Haya, wacha tumsikize.
Yeah, yes, mimi kwa majina naitwa Evans na ni mkaaji wa Kisauni, na nasema kwamba siasa Kisauni inaendelea, na tungependa kwamba kama itawezekana wale wagombeaji wa viti mbalimbali wakaweze kuwa watu wa kuheshimiana na wakaheshimu pia jamii, kwa sababu unapata jamii yetu tayari ni jamii ambayo imeishi na mateso kwa muda mrefu, na hatungependa siasa hii ije iwe inakuja kukoroga jamii ambayo inaishi na shida kama vile njaa na mambo mengi, kwa sababu sasa tayari jamii yetu iko katika na shida. Kwa hivyo ni kwamba tunasema kwamba siasa inaendelea na tunapenda vile siasa inaendelea, but kile tunaomba ni wanasiasa wakaweze kuwa wanasiasa wenye kudumisha amani, wawe wanasiasa wenye kuwa kupenda jamii, kwa sababu maslahi wanaopigania yanaweza kuwa yao na yetu, lakini sana sana sisi ndio tutaumia kama wao watakoroga hii jamii, na tumekuwa tukiishi kwa pamoja.
Naam. Haya, mpigeni makofi jamani. Wacha tusikie sauti ya mwanamke, lazima tusikie sauti ya mwanamke. Mami, simama, sema jina lako na matarajio yako hii leo katika ukumbi wetu.
Hamjambo nyote. Kwa majina ni Christina Mutua na naongea kwa ajili ya jamii ya wana Kisauni na Nyali kwa jumla. Matarajio ya election wakati huu, tunaomba kama ni mambo ya election yawe peaceful, yawe yani ya amani. Tusilete fujo katika ninio wakati wa elections. Tubaki salama salmi, na tunaomba kama wale viongozi watakaopata uongozi, tafadhali waangalie maslahi ya wananchi. Wanaumia, kuna njaa, wanalala hata wengine hoi saa hii. Kwa wengine watu hawana chochote cha kuweza kuwawezesha hata kulala ndio kukula.
Haya. Naam.
Naomba ni hao tu.
Asante sana, mpigeni mama makofi jamani. Mtazamaji, sijaandika kwa wino ilhali sijaandika kwa mate ilhali wino wanao wameweza kuzungumza, wanatarajia amani. Kwa mkazi wa Kisauni, ukipata mikrofoni naomba tafadhali uvae barakoa yako ili tuweze kuzungumza mengi. Lakini kwa sasa mtazamaji wangu, pacha wangu yupo, ako na jopo lake, ana nini la kusema? Lofty Matambo upande wa pili.
Shukran sana Frida, na asante kwa kuzungumza na wananchi, maana sauti yao ni sauti ya kujaliwa zaidi. Tuko katika kaunti ya Mombasa na hili ni eneo bunge la Nyali ambalo limepakana na Kisauni. Ni kaunti ya Mombasa hii na maeneo bunge sita. Nazungumzia Changamwe, Jomvu, Kisauni, Nyali, Likoni na pia Mvita. Mwaka 2017 kura zaidi ya 500,000 80,000 zilisajiliwa. Waliopiga ni wote hatujui, wengine kasalia. Kwa nini? Hayo yote tutakuwa tunayabwaga hapa kwenye jopo langu, na vile vile washiriki ambao wamekuja kufika mahali hapa kuangalia ni vitu gani vilifanya wasijitokeze kwa wingi kupiga kura, ni vitu gani vingine viliwafanya labda wengine wasusie hata kujisajili mwaka huu ambapo idadi inatajwa kuwa 135,000 Kisauni peke yake. Tutakupatia takwimu zinginezo katika maeneo mengine bunge hapa Kisauni, lakini ili kufanikisha mdahalo wetu siku ya leo wa kuleta amani Kenya hadi hapo mlangoni kwako ulipo, ili usiogope, usiwe na kiwewe wala wasiwasi wa kupiga kura, nalitambulisha jopo langu. Karibu nami kabisa hapa ni Wamboi Nyutu ambaye ni naibu mwenyekiti wa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Taifa nchini NCIC. Karibu sana. Jamani, makofi kwa NCIC.
Asante.
Asante sana. Karibu naye pale ni Pauline Oginga. Tumesema kwamba tunavaa barakoa tukae chonjo baada ya kupata chanjo, ndio maana tumemleta. Ni afisa mkuu wa afya katika kaunti ya Mombasa. Makofi jamani kwa kaunti ya Mombasa na afisa.
Asante.
Alafu kando yake pale ni Mesaid Omar. Mesaid Omar ni afisa wa mipango wa shirika la kutetea haki za kibinadamu Haki Afrika, lajulikana sana hapa Mombasa. Karibu sana Mesaid.
Asante.
Wapi makofi ya Haki Afrika na Mesaid? Alafu kando nami kabisa kule mwisho ni Bwana Anthony Maganga ambaye pia wako mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba unaelewa sheria ya kura, unaelewa haki yako kama mpiga kura na hata mgombezi, manake ni shirika la Huria. Karibu sana Bwana Anthony.
Shukran.
Wapi makofi ya Huria jameni? Haya, ili kufungua utandu, maana ukipika pilau mwaielewa huko Mombasa pamoja na biriani, kuna kitu kinaitwa ukoko na utandu. Ukoko uko wapi? Chini. Utandu uko wapi? Juu. Kwa hivyo tufungue utandu moja kwa moja na Bwana Anthony upande ule, maanake anaingia mashinani na kuangalia. Ameuliza swali mwenzangu Kichuna kule kwa wananchi kwamba je, mna yapi ya kusema? Na mimi nataka nilirushe ijapo kwa upande wa pili wa shilingi. Ni vitu gani ambavyo vimejitokeza kwa miaka mitano nyie kama Huria mmeshuhudia na mngependa labda wananchi wazingatie wanapokwenda katika uchaguzi kufungua tu utando? Kwako Anthony.
Shukran kaka. Wanakisauni hamjambo. Kama alivyotangulia kusema kwa majina, mimi naitwa Anthony, nafanya kazi na shirika la kutetea haki linalojulikana kama Human Rights Agenda. Kwa muda tumekuwa tukifanya kazi hapa Pwani na hususan hapa Mombasa kuzingatia masuala tofauti ikiwemo masuala ya haki, masuala ya haya ya uchaguzi na upigaji kura, masuala ya siasa, masuala ya amani na security. Na wakati huu ambapo tunaelekea katika uchaguzi, mambo mengi yameweza kujitokeza na nafikiri ipo ya umuhimu ya kwamba tuweze kuyazungumzia. Kuna masuala ambayo yako ambayo lazima tuyazungumzie kuhusiana na sheria. Sheria ziko zimekuja za kuzingatia ama za kuzungumzia masuala ya upigaji kura. Lakini swala ni kwamba hawa watu ambao wanafaa hakikisha kwamba hizi sheria zinafuatwa, wanazifuata. Na je, sisi kama wananchi tuko na jukumu gani kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo hayaendi sawa kisheria na hizi sheria ambazo ziko hapa za uchaguzi tumeweza kuziraise. Masuala mengine ya amani ni kwamba kuna asasi tofauti tofauti humu nchini ambazo ziko hapa kuhakikisha kwamba tumeweza kuleta masuala ya amani. Na je, ni mambo gani ambayo yanajitokeza lazima ambayo tuyazungumzie na kuyataja katika mdahalo huu.
Naam. Safi kabisa, matarajio ambayo Huria wako nayo mahali hapa shataja. Ni udibaji, tutakuwa tunakuja kwako kuzama zaidi kwenye kitovu cha Mombasa, Nyali, Kisauni na kadhalika. Mesaid, labda kwako pengine pia utujuze tu, najua mko na ndoto zenu na malengo yenu kama Haki na mmeshuhudia mengi katika kipindi cha miaka mitano. Ni yapi ambayo labda wanafaa kuzingatia wana Kisauni Nyali katika tunapoelekea katika uchaguzi?
Asante Lofty. Kwa majina naitwa Mesaid Omar, nafanya kazi na shirika la Haki Afrika ambalo ni la utetezi wa haki za kibinadamu, na shirika lile katika sisi tunapoendelea kuishi ama kuendelea kufanya kazi katika kaunti hii na maeneo mengine ya nchi hii, tunaomba ama tungependa kuona kwamba tunaweza kuishi ndani ya nyumba zetu, tutoke nje.
Haya, naelekezwa kwamba fundi mitambo atakuwa anakuja kuangalia mikrofoni, lakini labda nitaruka pale katikati, manake huu ndio mwenyeji wetu, atazungumza mwisho hapa Mombasa. Labda tuje kwa naibu mwenyekiti NCIC. Kwa mara nyingine karibu tena kama mhisani wetu. Mko katika safari hii pamoja na Nation Media na washirika wengine, pengine ni kitu gani ambacho mmekuwa mkishuhudia katika pite pite zenu na ujasusi wenu katika maeneo ya Kisauni, Mombasa yote, Mvita na kadhalika, hata Nyali, ambacho mmesema lazima tuwe katika safari hii ya MimiMkenya, na unatarajia yapi ambayo yatajitokeza katika kuelekea uchaguzi mkuu ili amani iwe hapa Kisauni na hata Nyali?
Asante sana Lofty, na asante sana wakaaji wa Mombasa. Kwa majina mi naitwa Wambui Nyoto, ni commissioner na vice chair wa National Cohesion, na nafurahia sana kuwa hapa Mombasa, Kisauni Mombasani siku ya leo. Nimekaribishwa na nimefurahi kupata marafiki zangu wengi sana wakiongozwa na Director Sabrina, akina Grace pale, akina Beatrice Gambo na vijana wengine wengi sana. Na tunashukuru ya kwamba mmeweza kujifikisha hapa nyinyi wote. Tuendelee na hii safari pamoja. Lofty, kama unavyojua, juzi juzi tu tulitoa ile ripoti ambayo inaitwa ripoti ya hotspot mapping. Na ile hotspot mapping ni ile ripoti ambayo inaangalia sehemu za Kenya ambazo wananchi wanahofia ya kwamba kutakuwa na ghasia za uchaguzi.
Naam.
Na Mombasani ilikuwa one of the counties ambayo ilikuwa the top hotspot county. Hiyo ni kusema nini? Over 60% ya wakaaji wa Mombasa wanafikiria ya kwamba kutakuwa na ghasia za uchaguzi. Ndio maana tukaamua ya kwamba tutashikana na Nation Media, tutashikana na AKS na tutashikana na wananchi wa kawaida kuja kuendeleza hii jambo mzuri ya amani na kuweka amani. Ndio tujue ya kwamba Kenya ni yetu sisi sote. Siasa itakuja na itaenda, lakini amani yetu inafaa kudumu forever.
Naam.
Yeah.
Safi kabisa. Tunashukuru kwa kuweka utangulizi huo. Nafikiri maswali ni mengi, manake mbali na kutoa ile ripoti ile ambayo mnasema ilikuwa ni ya maeneo hatari, naambiwa sauti iko sawa kabisa, inasikika. Ni spika ya hapa ndani ndio itakuwa inawafikia, lakini sauti inanaswa kwa njia mufti kabisa. Haya, tuingie katika afisa wetu mkuu wa afya Bi Pauline Oginga. Pale nyuma pale kuna meza ya chanjo, watu wanachanjwa. Wizara ya Afya wiki moja iliyopita ilitangaza kwamba jamani, tuvaeni tena barakoa, na naomba mjipigie makofi kwa kuwa kila mtu hapa yuko na barakoa. Asanteni sana kwa kutii sheria na masharti kwa ajili ya kujikinga. Tunaelekea katika uchaguzi mkuu na siku chache zilizosalia hizi, chini ya 50 ni siku ambazo wengi sana wanahofu kwamba kama korona imerudi katika mkumbo wa sita umetangazwa, nyie kama Wizara ya Afya katika kaunti ya Mombasa mmeweka mikakati gani? Watu wakiitwa katika mahalaiki waende wasiende, waende namna gani? Labda tambulishe kwanza ukituambia ni vitu gani mnafanya.
Asante. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani kwa maafisa wangu wa afya ambao wanafanya kazi. Tangu corona ianze 2020, wamekuwa kufanya kazi kwa bidii bila kuchoka. Wamekuwa wakifanya kazi mchana, wanafanya kazi usiku. Ukiuliza masuala za chanjo, tulianza chanjo mwaka uliopita. Na kwa Mombasa peke yake tumechanja watu 468,000. Na full vaccination wale ambao wamepata ya kwanza na ya pili ni takriban watu 254,000. Coverage yetu ni 31%, hiyo bado ni kidogo. Kisauni peke yake coverage ni 20%. Hiyo pia bado ni kidogo. Ukiuliza masuala ya watu kuja kwa mikutano wanapoitwa, tunajua hii ni msimu wa siasa, tunazingatia watu kuvaa barakoa. Manake idara ya afya kidogo ilipunguza sheria kidogo kule nyuma, lakini ikaja na madhara yake. Watu walianza kuregea, wengi wao mpaka leo wanasema waliambiwa corona imeisha.
Naam.
Na sisi kama wahudumu wa afya tukaanza kupata kazi ngumu. Ukiongelesha watu kuhusu chanjo wanakuambia lakini idara ya afya ilitangaza kuwa corona imeisha.
Hakuna korona.
So last week uliona kama CS alijitokeza Akasema kuwa tafadhali turudi tuvae barakoa. Na hii ni kulingana na vile tunaangalia data.
Naam.
Ukiangalia Mombasa County peke yake, sahii corona positivity rate ya Mombasa ni 7.2%.
Mhm.
7.2% yamaanisha kati ya watu 100, watu 7 wako na corona.
Mhm.
Na mtu mmoja contacts zake ni watu 100, anaweza ambukiza watu 100.
Mhm.
Kwa hivyo ukimultiply watu 7 ugonge na watu 100 na hao pia uongeze watu 100 kwa kila mmoja, unapata positivity rate iko juu.
Mhm.
Kwa hivyo sisi tunazingatia kama idara ya afya, kwanza kabisa watu waende chanjo.
Naam.
Kuna wale ambao walipata chanjo la kwanza hawajarudi chanjo la pili, waende wakachanjwa. Wale ambao hawajachanjwa, kwa manake kile tunaona saa hizi watu wanakuja tu wanapotarajia kusafiri, ndio unapata mtu anakuja kuchanjwa ama anatarajia kusafiri na anakuja kupimwa ajue hali yake ya corona.
Naam. Aha.
Watu wetu wa afya wanatembea mtaani, kuna wale ambao wanatembea usiku wakichanja watu, kuna wale wanatembea mchana.
Mhm.
Tuko na community health volunteers wanatembea kule mtaani, wanajaribu kusomesha watu, kusensitize on infection prevention control, community health diagnosis and surveillance, vitu kama hivyo.
Mhm.
Na tuko na wale ambao pia health promotion team kuna tool ambao wanasanya nayo rumors kwa jamii, tunaita rumor tracking tool.
Naam. Aha.
Wanatembea community health volunteers, wanachukua maono kwa watu, kwa jamii, kuwauliza ni nini maoni yao kuhusu chanjo na corona.
Mhm. Naam. Aha.
Alafu hizo results tunakaa nazo chini, team ya health promotion team wanakaa wana develop health talking points kulingana na zile matokeo zimetoka kule kwa jamii.
Mhm.
Nikikosa kutaja wale mashirika wametusaidia, nitakuwa nimekosea sana.
Naam, utakuwa unakosea. Twaja kwako katika muda usio mrefu, usitupatie wali wote, tubakishie mwingine, maana ni staftahi sasa hivi tumeanza, tutakuja.
Asante.
Lakini naomba jameni, nataka tufanye kitu kimoja, maanake sote tunajua kwa nini tuko hapa. Ni kwa nini tuko hapa jameni? Tuko hapa kwa sababu gani? Ya MimiMkenya. Kwa hivyo tumesema, tukisema MimiMkenya tutasema pata chanjo uwe chonjo. Tuko pamoja? MimiMkenya. Manake ni siasa na bado chanjo twaihitaji. Sasa nataka kila mtu atoe simu yake, na waruhusu, nimesema mzifiche lakini zitoeni. Nataka kila mtu atoe simu yake. Si kila mtu akona simu ambayo iko na kamera. Piga selfie wenzako waonekane nyuma. Nataka watu wajue tuko Kisauni, tuko Mvita, tuko Mombasa. Kila mtu atoe kamera yake. Kila mtu atoe kamera yake, paka askari. Leo na mkomandi huyo, leo niko na OCS, OCPD wote wananitii mimi leo. Afisa, toa simu ya selfie. Mimi ndio afande leo. Haya, piga selfie yako. Kila mtu apige selfie, watu waone nyuma kuna kundi limejaa. Haya. Afande amenitii leo, nitalala na viatu. Haya. Hiyo picha uliyopiga naomba uende kwenye Twitter, kwenye Facebook upost. Hashtag ni gani? MimiMkenya. Twasema hashtag ni gani? MimiMkenya. Tuko pamoja? Haya, tutachukua pumziko fupi kidogo, lakini twarudi katika muda usio kwa mrefu tusikie sasa kauli za wananchi wa Mombasa. Wameridhishwa na yaliyozungumzwa hapa ama wanasema haya ni mashirika tu yamejileta lakini shida tunazo, mtazisema. Usiende mbali, tuko live ndani ya NTV.
Wewe ni nani? Unataka nini hapa?
Nikusaidiaje?
My friend, huwezi nisaidia. Wewe ndio unafaa kukuuliza nikusaidiaje? Go ahead.
Do you mind if we drop the English? Loosen up with some Sheng, like some normal Nairobians for once.
Maze, sio idea ni noma. He? Nilikuwa nasema leo ni leo. English ningeongea hadi nichume ulimi.
LAP Fund is a defined contribution retirement scheme for employees of county governments and associated organizations with over 60,000 members. We invite our members and sponsors to join us on our 12th annual general meeting on the 30th of June 2022 from 10 a.m. The event will be live on NTV and LAP Fund YouTube channel and Facebook page. Work, save and retire with LAP Fund.
Asante sana kwa kuendelea kutazama NTV. Twakujia kutoka kaunti 001, kaunti ya Mombasa. Tuko mpakani mwa Kisauni na Nyali hapa tulipo, na tuko katika mpango mzima wa MimiMkenya kuzunguka Kenya nzima, safari hii ambayo inaendelea na wahisani wetu kuweza kukuletea amani ama kukufunza kuhusu kuweka amani kile unachofanya katika kujisajili, kufanya kampeni, hata kupiga kura. Tuko na EKES ambao ni washiriki wetu, tuko na NCIC, tuko na EU, tuko na ACT, USAID na shirika la Wizara ya Afya nchini Kenya MOH. Hashtag yetu ikiwa ni MimiMkenya, tunaongeza pata chanjo kaa chonjo, maana kila mtu akona barakoa, kila mtu amepata chanjo. Nitakuwa nauliza nani hajapata chanjo ya pili, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu pacha wangu Frida Mwaka. Tumezungumza na jopo likafungua utandu, tunataka ukoko sasa. Ukoko ni hawa waliofika hapa. Mwenzangu Frida, je, wameridhishwa na yaliyozungumzwa na jopo ama wanasema uzito wanao hao?
Naam.
Wanasemaje wananchi wa Kisauni na Nyali?
Jamani, leo mambo ni mengi sana. Wameridhishwa, wameshiba, lakini wamesema bado wako na matatizo, lazima wayazungumzie. Lakini hapo kwa kuridhishwa, kumbuka kwamba watu wanazidi kupata chanjo pale nyuma yangu, sindano zinadungwa Lofty. Leo watu wataenda nyumbani wakiwa sawa kabisa. Lakini wacha tusikie mawili matatu kutoka kwa wananchi wa Kisauni. Wajua hatutaki kusema mengi, mtuambie mulitumwa na nani, muliambiwa na nani, sisi ndo tunajua shida zetu na kila mtu ako na fursa ya kuzungumza. Wacha nianze nawe. Napenda hizo dredi. Haya, simama, jitambulishe jina, tuambie. Hapa Kisauni kumekuwa na mambo mengi haswa wakati wa uchaguzi, na wengi wamezungumzia amani, lakini tatizo kubwa liko wapi? Ni mihadarati.
Habari zenu,
Haya.
habari zenu.
Haya, ongea tu.
Haya, tatizo kubwa hapa Kisauni ambalo liko ni la madawa ya kulevya.
Haya. Haya. Wewe ni kama bado sikusikii vizuri. Wacha nisikie mwingine. Haya, sawa. Ehe. Haya, simama. Mpigieni makofi lakini anajiandaa.
Makofi kwake jameni.
Habari zenu. Asante sana kwa fursa hii, na
Tunyamaze, tumpe fursa azungumze tafadhali.
labda niseme tu kwa niaba ya vijana wa Kisauni, tatizo kubwa ambalo tuko nalo na limekuwa kitusumbua kwa muda mrefu ni madawa ya kulevya, imekuwa donda sugu. Kwa hivyo tunaomba wale viongozi ambao tutaweza kuwachagua kwa nyakati hizi zinazokuja, siku 30 40 zilizobaki, waweze kutilia mkazo swala la mihadarati, lakini pia inclusivity ya vijana katika serikali na zile ofisi na asasi kuu ambazo zinashirikia mambo ya vijana. Vijana wengi tumekuwa na ile disconnect between us and the government entities. Mambo mengi yanapangwa katika serikali kuu hayafikii vijana mashinani. Kwa hivyo tunaomba watakaochaguliwa katika serikali kubwa zinazokuja waweze kutupatia nafasi kama vijana tuweze kupata kuhusishwa katika meza za kuweza kufanya decision making. By doing so, Itasaidia vijana wa Kisauni na Mombasa kuweza kuwa wenye maamuzi ambayo yatana tija ya kuleta mabadiliko kwa vijana mashinani.
Haya. Aha. Naam. Haya, mnakubaliana naye? Mnakubaliana naye?
Makofi kwake jameni.
Anasema kwamba Kisauni kuna mihadarati, ni ukweli? Alafu pia vile vile hamuhusishwi, ni ukweli? Haya, najua mikono bado ni mingi, nitakuwa nazungumza hapa, lakini kuna wanadada hapa wameinua na pia kuna jamaa anataka kuzungumza. Wacha tumsikie mwanadada kabla hatujafika kwako. Njoo, njoo zungumze nasi. Haya, simama.
Kwa majina naitwa Irene Gertrude Mkamburi. Naweza sema upande wa Nyali ama Kisauni, vijana wengi tumetumika sana na mapoliticians. Basically wanasema fanyeni kampeni kwa walio kwa mihadarati, utasikia wakiambiwa kama ni dawa mtapata, kama ni pesa mtapata, lakini huwa tuseme watu vijana wengine huwa hawataki kuona baada nimepata hizi pesa kwa wakati huu mfupi, ni nini nitasaidika nacho? Kama labda huu mheshimiwa ninayempigia siasa sahihi, mbona sikuje kunipatia kazi baadaye? Mbona nisimfanyie siasa sahihi aje aniajiri kwa ofisi yake ama kwa kaunti nije kupata kazi? Sasa kwa hivyo ni tunatumika sisi kama vijana ama tunadanganyika, alafu tunakuja kuacha katika mataani. Naam, asante.
Unajua hapo umesema hoja fulani, umesema kwamba mnatumika alafu baadaye ukatoa suluhu na swali la kuuliza, lakini mimi nitakurushia wewe swali. Umesema kwamba mnatumika, kwa nini mnatumika? Na mnajua vizuri sana hawa wanasiasa ni kelele tu wanapiga, wakiingia siasani mnasauliwa.
Sawa, hata walio nyuma yangu kuna wengine wanaosema ni njaa. Vijana hatuna kazi, hatuna pesa, tunatafuta ajira, tunatafuta kitu kidogo angalau tuweze kusaidia majumbani kwetu, wazazi wetu pia waweze wakapata chakula.
Naam.
Sasa ukiangalia upande wa vijana, unga umepanda, mzazi wakwambia wewe umemaliza shule, umepata degree, umepata diploma, tafuta kazi uende ufanye, pia sisi nyumbani uje utusaidie.
Haya.
Sasa tukiweza patikana katika siasa kama hizi, ndio utapata vijana wanajitokeza, wanasema mimi nitafanya kampeni angalau mpate hiyo 500 niende nikamsaidie mamangu.
Mwakubaliana naye? Haya, haya, mpatie. Wacha tumsikie kaka yetu.
Yeah. Mi nataka kusema kwamba nafikiri
Haya, mpatie fursa.
tatizo la vijana, hata kama tunasema tatizo ni kazi, but pia nikiangalia kiupande mwingine ni kwamba wanasiasa wanachangia mahali pakubwa sana katika kuleta vurugu katika jamii, kwa sababu ukiangalia saa hii reti za vijana wale ambao wanajiingiza katika vurugu zimeanza kupanda kwa sababu wanasiasa misemo yao na kupeana, kwa sababu tumesema kuna madawa, lakini ukiangalia kijana hana kazi, hizi dawa anazitoa wapi? Na wakati wa siasa vijana wengi wako na access ya haya madawa, na ni wanasiasa tu wanawapatia ili wao wakaweze kutumia mihadharati ili wakawapigie kelele kuwatafutia kura. Lakini pia nikisema hivyo ni kwamba vijana wenyewe pia tukiangalia serikali yenyewe pia imefika mahali pakuwa imeshindwa kukimu hawa vijana, kwa sababu space ya vijana wakuwa wanaweza wakapewa nafasi wakajitafutia pia zimeisha. Serikali hawana ajenda ya kijana sasa kusema kijana atapewa kazi wapi, afanye kazi gani. Zile zote zinazokuja ni affirmative action za kuwa unasikia sijui kuna kazi kwa vijana, vijana wanapewa maslashers, wanafieka kwa wiki, wiki ijayo pesa zenyewe wakati wamefieka zinamaliza wiki tatu, amemaliza kazi siku mbili lakini pesa anangojea wiki tatu, nyumbani kuna njaa. Na unajua wakati taifa liko na watu milioni zaidi ya 40 na watu wako na njaa karibu nusu ya hilo taifa, hilo ni taifa la watu ambao wako na hasira, na inakuwa ngumu sana kumaneji watu ambao matumbo yao hayana chakula, na huku wanaangalia watu kidogo wanafurahia katika maisha kila siku.
Haya.
Kwa hivyo nafikiri huu mtandao wote unaletwa na kwamba serikali yenyewe inachangia, wanasiasa wanachangia, sisi wananchi kwa sababu ya njaa pia tunachangia.
Haya, jamani, wana Kisauni tuna njaa. Mna njaa sana. Jamani, unajua Lofty, hapa nimeona viongozi, nimeona kuna baadhi ya viongozi hapa ndani, itakuwa pia tunazungumza nao, lakini watuambie, labda tuchukue moja tu.
Tuchukue mmoja.
Ehe, mbele.
Namuona Mama Beatrice Gambo hapa mbele. Ni Bwana Morris.
Naam, namuona pia Bwana Morris hapa.
Haya, anza na huyo atuambie kama yanayosemwa ni ukweli, maana hao wamejitwika kofia ya kuwa viongozi.
Aha. Ehe. Haya, wacha tumsikie Bwana Morris.
Asante Bi Frida Mwaka na Lofty Matambo. Hafla nzima tunashukuru NTV na wahusika wote, na zaidi wananchi, asanteni sana kwa kuja kwenu. Mimi ni Morris Mzomba, Ni mpigania kiti cha MCA pale Mtopanga Ward, Kisauni constituency.
Haya. Twende katika hoja. Ehe.
Sasa hoja ni hii kwamba yanaongewa ni kweli kwamba vijana wako na njaa, hakuna kazi.
Naam.
Lakini nataka niseme hivi kwamba serikali si ya kulaumiwa. Sawa sawa, Lofty. Serikali si ya kulaumiwa. Anayelaumiwa kupaswa kulaumiwa ni yule kiongozi ambaye ako mamlakani katika majira ama msimu ule.
Je, ile si serikali?
Ni serikali, ndiposa wananchi wanalaumu serikali, lakini wakulaumiwa ni yule kiongozi ambaye yuko katika
Aha.
Kwani serikali ni nini jameni?
mamlaka wakati ule.
Serikali ni nani na ni nini?
Serikali ni mimi na wewe Lofty. Sawa sawa?
Sisi si wananchi.
Tutulie, tutulie, tutulie.
Ni wananchi, mimi na wewe wananchi, lakini kuna yule kiongozi ambaye ako mamlakani wakati ule. Sawa sawa? Ambaye yeye ndo anapaswa kuwajibika kuona kwamba yale matakwa ya yule mwananchi yametekelezwa.
Tuangalie kamera. Naam.
So
Pengine Frida, labda tuangalie, je, kuna kiongozi aliye mamlakani tumuone hapa, kiongozi wa kisiasa kwa mkono?
hawawezi kuja, hawawezi,
Hawawezi kuja. Kwa nini hawawezi kuja?
Kwa nini haiwezi kuja?
kwa sababu wanaogopa kuulizwa maswali. They are not accountable. Hata ukiona hapa ambao tumekuja ni sisi ambao tunapigania viti kwa sasa hivi, lakini wale ambao wanakalia viti sasa hivi hawawezi kuja hapa.
Haya, labda tukimalizia tu Morris, labda hoja moja ambayo kabisa unaona imeumiza wananchi wa sehemu hii ni gani?
Hoja moja kubwa ambayo imeumiza wakazi wa Kisauni, hakuna consultation baina,
Ehe. Aha.
Na ndio maana tuko hapa, mimi Mkenya.
ndio maana tuko hapa, baina ya mkazi ama mwananchi na yule kiongozi.
Naam.
Ndio maana unakuta kuna kelele za madawa ya kulevya, hakuna kazi, kwa sababu hakuna consultation.
Haya, labda tupate kiongozi mmoja wa mwisho hapa mbele, alafu tuje kwao baadaye.
Haya, pigeni makofi jamani.
Kichuna.
Mpigeni makofi kabisa. Haya, kuna mwingine hapa nimeambiwa Bi Beatrice. Naona tayari mamia ashasimama.
Bi Beatrice.
Haya.
Sawa.
Sekunde moja tu alafu tusikie.
Okay, kwa majina mimi naitwa Doris Dama, ni mgombea kiti cha Bamburi Ward MCA. Ni kweli wananchi venye wanasema kuna hizo hali zote. Tatizo kuu ni kuwa viongozi hawawajibiki. Tumekuwa na uongozi wa kibinafsi, yaani
Kamera ndio ile.
tunaishi kama wananchi ikiwa uongozi wetu hauhusiani nasi kabisa. Sasa hiyo ndio imekuwa changamoto, ndio maana kuna lalama za njaa, kina mama wanahangaika, miradi yote haifiki nyanjani. Tunaona miradi inatangazwa lakini haituji kuirealize.
Haya. Wanasema miradi haifiki nyanjani, ni ukweli? Haya, tumsikize Bi Beatrice alafu turushie jopo tusikie watasema nini. Bado nitarudi kwenu. Naam.
Asante sana. Jina langu ni Beatrice Gambo, mgombeaji ubunge eneo bunge la Kisauni. Wale vijana walivyoongea ni kweli kabisa, na changamoto kubwa sana ambayo tumepitia ni kwamba sisi viongozi tumeacha kusikiza watu wanasema nini. Mara nyingi tunawaambia watu vile tunataka kusema badala ya kusikiza vile watu ambavyo wanasema sisi tufanye. So there is a disconnect. Kwa mfano, unaweza kuenda sehemu fulani na ukaona kiongozi amejenga kiwanja cha kuchezea mpira na wale watu pale wanataka hospitali kwa sababu wanatembea distance ndefu kwenda kutafuta mahali na matibabu. Unaweza kupata sehemu ambapo wananchi wana shida, wana dhiki na usalama, halafu yule ambaye anaenda pale anajiita kiongozi, anaenda kuzungumza mambo, anawapelekea ngoma, anawapelekea leso, ama anapeleka mfuko wa unga na wasema sisi hatutaki hivyo, sisi tunataka ajira. So wakati umefika ambapo viongozi lazima tusikize watu wanasema nini.
Bi Beatrice, labda
Naam.
Naam.
Ehe.
ni kukatize kalima. Kumekuwa na viongozi wengi, kwa mfano kama eneo bunge la Kisauni ambako umesema unawania, kutoka enzi za kina Karisa Maitha, wakaja kina Bedzimba, akina Ali Mbogo wapo sasa. Ni kitu gani ambacho unaona hakijafanywa vilivyo ndio maana wananchi wanalia katika hizo enzi zote? Maana kama ni vikundi haramu vya kuleta fujo, akina wajukuu wa nyanya, sijui wajukuu wa mjomba, sijui vishoka, sijui wakali kumi, wakali kwa, vinatajwa hapa Kisauni. Hata NCIC imesema hii ni hotspot. Nyinyi kama viongozi hamuyaoni haya? Manake mpaka leo muendelea kulalamika.
Nafikiri nakubaliana na wewe sana ya kwamba Kisauni imesifika sana. In fact watu husema maana Kisauni ni kisa cha uhuni.
Kwa sababu kuna mambo mengi ya uhuni ambayo yanaendelea. Hata leo nimekuwa kwa mkutano mahali nikifanya kampeni na wale watu wakanikomplainia, na nikawaambia juzi niliongea na maafisa wa usalama, wakaniambia itakuwa vizuri ikiwa mtu akidhulumiwa katika hali yoyote aende akawakilishe ripoti. Lakini la kusikitisha, tumeingia uoga sana Kisauni hadi watu wanaogopa kuenda kuripoti police station kwa sababu wametishiwa na wanaambiwa wewe ukienda kushtaki sisi utatujua sisi ni kila nani.
Naam. Haya. Aha.
Ni kweli ama si kweli watu wa Kisauni?
Aha.
Wako hapa, wako hapa
So mimi
Maafisa wako hapa.
tayari.
ombi langu ni kwamba itakuwa vyema kabisa maofisa, na najua serikali imefanya kazi kubwa sana katika hali ya usalama.
Maafisa wako hapa. Naam. Ehe.
Ningeomba na hawa mashirika mengine kama Haki Afrika waweze kufanya vikao kule mashinani, waketi na wananchi, wananchi waweze kutoa dukuduku lao in confidence, bila uoga, wawaambie kweli mimi jana nilitishiwa hivi, ili tuweze kurekebisha yale mambo.
Haya. Haya, Bi Beatrice, asante. Lofty, tu kwa sekunde moja, nimesikia wananchi wa Kisauni mko na dukuduku, si ndio?
Naam.
Kwa sauti moja, ni kitu gani ambacho mnataka kama wananchi wa Kisauni?
Kazi.
Mnataka amani. Ehe. Haya, wanataka amani, wanataka maendeleo, wanataka nini?
Kuna mkono hapa nyuma yako Frida.
Na kazi.
Frida, kuna mkono hapo.
Haya, haya, chukua ya mwisho. Ehe.
Asante. Asante. Kwa majina ni Hamisi Mwaguya na mimi nawania kiti cha seneta wa mji wa Mombasa. Nafikiri tunaangazia symptoms badala ya kuangazia kiini. Kwa nini vijana hawana nafasi za ajira? Kwa nini vijana Mombasa hakuna kazi? Nafikiri Mombasa kwa kiasi kikubwa unatambulika kama mji wa bandari. Na wa bandari, yani port city.
Mji wa bandarini, naam.
Mji ambao uko na bandari. Sasa miaka mitatu minne sasa Mombasa imekuwa kidorora kwa sababu ya ule mfumo wa SGR. Utalii wa Mombasa unachangiwa na biashara, hauchangiwi na utalii wa kuja kufanya sherehe ama kupumzika, inaitwa ile luxury tourism, yani unakuja kupumzika. Sasa lazima tutatue swala ambalo litachangia kufungua uchumi wa Mombasa. Tukifungua uchumi wa Mombasa, vijana watakuwa na ajira. Ukiangazia hapo kama zamani, Mombasa ulikuwa kijana akitoka mtaani akiingia mjini kwenda kufanya clearing, anaweza chukua document moja, akifika long room ikishapigwa stamp anapata 1000 anarudi mtaani. Sasa kuna haja ya sisi kama viongozi
Naam.
kulobi kwa interest ambazo zitaangazia uchumi kwanza wa Mombasa. Kwa hayo ndio nataka kusema. Asante.
Haya, Lofty, labda kwa sasa tusikie jopo, alafu tutarudi kwa wananchi kwa sababu wana mengi ya kusema.
Tusikie jopo. Naam.
Mimi ni wenu jamani, nipigeni makofi.
Haya, cha kuomba si cha kupewa, lakini makofi umeomba na ushapewa. Asanteni sana. Naam, labda kwenye jopo langu mmesikia dukuduku hizi, labda tuanze na manake hii tume hii ya NCHC inahusika na masuala yametajwa, na swala moja hili la utovu wa amani na usalama katika eneo hili la Kisauni imetajwa sana. Je, mko na visa kiasi gani kutoka kaunti hii ya Mombasa, Kisauni, Nyali, na mmechukua hatua gani kwamba wasilalamike wanavyolalamika wananchi?
Yeah. Asante sana. Sisi kama NCIC tumekuwa tukifanya mikutano mingi sana na tumezunguka na tukazungumza na wananchi. Na juzi tu tumekuwa hapa Mombasa na tukakuwa pale Kilifi, na wananchi walisema ile shida ambayo inaleta vita ama ambayo inavuruga amani hapa Mombasani na kule Kilifi ni kuwa na organized gangs. Ile kwamba vijana wengi wameungana na wameshikana na kazi yao ni kuvuruga mikutano ya siasa. Na hapa tu kidogo nikaongea na rafiki yangu anaitwa Rais, akaniambia ni ukweli ya kwamba kuna gangs ambazo ziko organized. Nikamuuliza na wale gangs wako organized kutekeleza amani ama kuleta vurugu. Akanieleza ya kwamba ni vile ambavyo wametumwa na wanasiasa. Kwa hivyo mwanasiasa akikwambia endeni mvuruge ile mkutano, vijana wanaenda na wanavuruga ile mkutano. Wakiambiwa endeni na mshangilie ule kiongozi, wanaenda na wanashangilia. Lile jambo ingine ambalo tulisikia linaleta shida sana ni ile mambo ya drug and substance abuse, kutumia vileo Na vijana naweza wahimiza kwa sababu mi ni kijana tu kama nyinyi. Hakuna ile siku ambayo dawa ya kulevya itakusaidia, itakudhulumu, haitakutengenezea maisha yako. Kwa hivyo that is also one of the reasons. Pia kuna ile mambo ya likelihood kubwa sana kuwa na vita vya elections. Kwa nini? Kwa sababu Wakenya walichukiana. Mkamba akachukia Mjaluo, Mjaluo akachukia Mkalenjin, Mkalenjin akachukia Mkikuyu. Yaani makabila hayapendani kamwe. Na ukiangalia tunakosania nini? Hakuna. Maanake hakuna ile kitu ambayo kabila hii inapita kabila lile nyingine. Sisi wote ni Wakenya kama vile Lofty na wenzake wanasema MimiMkenya. Sisi sote ni Wakenya na tunafaa kupendana vile vile.
Naam. Aha. Kwa hivyo yaliyosemwa na wanasiasa wametajwa, kuna wale ambao wanatamani kuwa sijui watakuwa hivyo ama itakuwa namna gani. Pengine tusikie kutoka kwa afisa kutoka kaunti ya Mombasa kabla ya kusikia, manake yale mashirika mawili pale ndio yanapokea kesi zote, waliouawa, waliopotezwa, walioshikwa, Muhuri na Huria. Tutakuja kwenu, lakini najua mko na vitengo mbalimbali katika kaunti ya Mombasa na vyote labda vinahusika kufanya kazi pamoja. Sijui haya yanayozungumzwa yanaingia vipi katika meza yako kuona kwamba hayaathiri maandalizi ya uchaguzi tunapoelekea katika uchaguzi mkuu.
Asante Lofty. Kwanza kabisa nimesikia wale wanaowania viti wakiongea. Na huwa mara nyingi najiuliza watu wakiingia pale ofisini nini hubadilika?
Wanaongea vizuri leo.
Nini hubadilika? Manake kama kuna amani, hata sisi wahudumu wa afya hatuna amani. Na watu usahau, watapigana leo, watakatana pale, wanaletwa pale hospitalini, kuna wale watapoteza maisha, lakini kuna wale watabaki walemavu. Na kuna mtoto atapoteza mzazi, kuna mama atapoteza bwana, na kuna bwana atapoteza bibi. Kwa hivyo jamii itasambaratika. Na ni kitu hutawahi rudi nyuma ukarekebisha. Wakati watu wanapigana, hata sisi inakuwa gharama sisi kwetu waafisa wa afya, manake lazima emergency room itakuwa busy, mtatumia sitima, wahudumu wa afya wataenda off, watafanya kazi 24 hours 7. Ambulance itakuwa inakimbia kila mahali, maofisa wa security pia lazima wawe nje. But is it necessary? Na wakati tunafanya hivyo, inamaanisha ukilinganisha na huu msimu wa corona, tunatoa attention kwa zile vitu ambavyo tungefanya kwa kawaida, kama vile chanjo, watoto hawatakuja hospitalini kuchanjwa.
Naam.
Wamama wajawazito hawatakuja kwa clinic. Wale wanafaa kujifungua hawatakuja, watajifungua nyumbani. Wakati mtu anafika pale, pengine amekuwa complicated, anapoteza maisha ama mtoto.
Naam.
Tukiangalia masuala ya dawa ya kulevya, ndiyo tuko na MAT clinic hapa Frere Town. Wizara ya Afya inapanua hii service. Sasa kuna mahali tumejenga Kadarboy Mvita.
Lakini afisa mkuu, labda nikukatize kidogo, pengine niulize swali kwa niaba ya wananchi. Kuna haja gani mjenge kituo cha kuwasaidia wanaotumia mihadarati kama MAT, na hata mnapanga kuongeza badala ya kuzuia hizi dawa zisitumike?
Ni kwa sababu sisi hatuwezi zuia circulation kwa market, lakini tunaweza rehabilitate. Hiyo ndio kazi yetu kubwa, kurehabilitate wale ambao tayari wanatumia. Tunapanua kwa sababu Frere Town ni moja na watu ni wengi.
Kumekuwa na malalamishi na misemo kwamba wanaosambaza dawa viongozi, wasimamizi wa kaunti ya Nairobi na maafisa wa polisi wanawajua, lakini wanawaogopa. Huu usemi ni wa ukweli? Manake nyinyi ndio viongozi wanajulikana, lakini hawajachukuliwa hatua, ndio maana afadhali mutengeze rehabilitation. Wananchi mwasemaje? Kuna ukweli hapo afisa?
Wajua, mission na vision ya health ni kurestore health. Kurestore. Kurestore. So ndio sababu sisi yetu ni kurehabilitate. We cannot control the market.
Na siwezi nikasema nani ameuziwa, nani ameuza. Mimi langu ni yule ambaye anataka usaidizi kiafya, nitamsaidia ili familia yake pia wapumue, ili akuwe mtu mzuri katika jamii.
Utamsaidia ili aweze kwenda kupiga kura. Aha.
Na mahali inaingilia kisiasa, tunasema kulikuwa na breakdown between rehabilitation ya hospitali na how to integrate them in the community and society. Manake watu wengi washawaita mateja.
Mateja.
So even after rehabilitation, akienda kutafuta ajira mahali anaitwa mteja.
Huyu ni teja huyu.
So what we want is wale ambao tumesikia wakizungumza hapa, after rehabilitation kuna TVET, kuna KMTC, kuna hizo shirika mbalimbali. Waingie wapate skills, waingie kwa society, wawe watu. Ukiangalia nchi mbalimbali hata developed world, kuna wale ambao utapata siku hizi ni watu maarufu, lakini wametumia cocaine, wametumia heroin, wakakuwa rehabilitated, wakawa watu. So sisi kama maafisa wa afya is to rehabilitate. Security ndio watasaidia kujua inatokea wapi na inauzwa na nani.
Ehe. Naam. Asante, asante sana Pauline. Jamani wananchi, dawa ziondolewe ama rehabilitation? Mko tayari ziondolewe? Wa mtoto wako akija kushikwa na maafisa kwa maana ametumia dawa, utalilia Haki Afrika ama utakubali? Awacha tusikie Haki Afrika. Manake hivi visa vinakuja na hivi hivi, manake mimi Mkenya, Mkenya si wa dawa, Mkenya si wa vita, Mkenya ni amani soba, ndio maana tuko hapa.
Asante Lofty.
Hivi visa mnavipokeaje? Manake kuna wakati pia mnalaumiwa kwamba visa vingine mnawatetea hata wale ambao ni wahusika, mpaka askari wanashindwa kufanya kazi.
Asante Lofty. Na kabla sijafika hata hapo kujibu hilo, ningependa kusema hivi, ili neno ama hili sentensi kwamba leaders are a reflection of the people. Wakina nani wanapiga kura? Wakina nani wanachagua leaders? Ni sisi. Tuko na nguvu katika ile voti yetu. Je, tunaitumiaje ile kadi yetu kuhakikisha tukimweka pale yule tunaweza kumwambia wewe tumekuweka hapo, hivi ndo utafanya. Tuna njia gani sisi ambazo tumeziweka kuhakikisha kwamba yule leader tutakayemweka pale tutaweza kumhold accountable? Tuanze kujiuliza hapo. Ndio kuna siasa tofauti tofauti ndani ya makundi ya ama politics, lakini je, sisi tumejiweka vipi ama tumejiposition vipi kuhakikisha kwamba wale tutakaowapatia vile vyeo watatutumikia sisi? Manake ni kazi tunawapa. Ni kazi tunawapa. Wakati sisi tutajua nguvu yetu kama wapiga kura, ndio tutakapokujua umuhimu wa wale viongozi.
Naam. Mesaidi, labda swali moja ambalo wengi wanatarajia huu wakati, pengine visa vya, manake kuna visa vya watu kupotea bila kujulikana wamekwenda wapi na mauaji ya kiholela. Wakati wa misimu ya siasa visa huongezeka, hupungua, na kwa nini?
Hivi sasa ukiangalia visa vya kupotezwa kwa watu vimepungua. Na ukiangalia reason yake ni kwa sababu hivi sasa serikali yetu ama wale wahusika wakuu katika hivi visa wanajua ni wakati wa kwenda kupiga kura. Hatutaki kuchanganya ama hatutaki kuzua vurugu yoyote ndani ya nchi yetu ama ndani ya wakazi wetu, kwa sababu tunawahitaji watufanye nini? Watupigie kura. Wewe ukinihitaji, basi mimi pia nitajaribu kutafuta njia zote zile ninazoweza kuhakikisha kwamba ninakupata wakati ule na kuhitaji.
Aha.
Lakini ule wakati ambao wewe sikuhitaji, naweza kufanya lolote lile ambalo litakufanya wewe usiwe na haki yoyote ama usiweze kufanya lolote lile.
Kwa hivyo Mesaidi, unavyosema kama vimepungua sasa ni kumaanisha vinafanya kupangwa. Kwa hivyo wanasema tutulizeni kidogo, tutavilipua tena. Shikilia hapo, tutakuja kulijibu, labda tusikie kwa Anthony kwa dakika yako moja, labda tusikie pia wananchi. Bwana Anthony, nyinyi shirika lenu linahusika sana na sheria, kuwafunza watu sheria, kuwapeleka labda kuwasaidia kuwawakilisha na kuwawasilisha mahakamani. Labda mko na data gani? Manake watu pia hudhulumiwa wakati wa siasa, wengine wakanyimwa vyeti kibahati mbaya ama kimaksudi. Ni visa gani haswa huwa mnavishughulikia kutoka kwa wananchi na labda wagombezi?
Shukran. Nafikiri tutakubaliana ya kwamba maisha ya sasa si kama maisha ya miaka 5 iliyopita, na maisha yamebadilika na yamekuwa magumu. Kwa sasa visa ambavyo tunavipokea hususan vinatoka kote.
Kwa mfano, tumekuwa tukipokea visa vya wananchi wakikandamizwa haki zao, wakikandamizwa na afisa wa polisi, wao wenyewe pia wakikandamizana haki zao. Tumepata visa kutoka kwa wanasiasa ya kwamba haki zao zimekandamizwa na hivi vyama, na pia tumepata visa kutoka kwa askari ama afisa wa polisi wakisema kwamba pia wao haki zao pia zinanyanyaswa. Kwa hivyo maisha sasa nafikiri yana ule msukumo ya kupelekea kufanya mambo yawe magumu, na masuala ambayo labda yanachangia zaidi ni masuala ya kwamba watu wamechoka, na wakati mtu amefanyiwa kitu na anapotaka kutafuta ile haki na ile haki haipati, basi yeye huwa huchukua hatua ya kutafuta ile haki kwa njia tofauti. Nitakupatia mfano kwa sasa, ukienda pale Shimo la Tewa, jana, kufikia jana kulikuwa na wafungwa 1764 Shimo la Tewa.
Shimo la Tewa.
Idadi kubwa ya wale wako pale ni vijana, na naweza sema 60% ya wale wako pale ni vijana. Ukiangalia yale mambo ambao wameshikiwa ama yale mambo ambayo yanawafanya wawe pale ni mambo ambayo tunasema tunaziita petty offenses ama petty offenses.
Naam. Usije ukasema ni mambo ambayo hayana maana. Ni makosa madogo madogo.
Makosa madogo madogo ambayo yanawapelekea kukaa pale. Na kwa hivyo unajiuliza ni kwa nini huyu mtu ameshikwa na makosa kama haya? Ni kwa sababu ya ile hali ya uchumi. Mtu amekuja nyumbani,
Hivi Bwana Anthony, hutaki washikwe kwa sababu makosa ni madogo ama wasemaje?
ile hali ya maisha inachangia watu kufanya makosa. Ile hali, ule ugumu wa maisha, ile stress ambayo watu wako nayo huku nje inapelekea wao kufanya mambo ambayo si haya kwa kisheria.
Aha.
Na nafikiri kuna swala ningetaka kuzungumzia kidogo.
Naam.
Wakati wanasiasa wanapokuja kule nyanjani na haya mambo ambayo nimeona yakizungumzwa ni kwamba kuna ile tunaita wana overpromise ama wanapeana promise nyingi ambazo mara nyingi wanashindwa kuzitekeleza wakati wakiwa katika vile viti.
Naam.
Jambo la lingine ni la masuala ya kuprioritize. Wakati wameingia katika hivi viti, kuna yale mambo ambayo hawaya prioritize ambayo ni ya muhimu na ya kutetea na kusaidia wananchi.
Acha nifanye sponsor.
Utapata hospitali kubwa imejengwa lakini hakuna madawa na mambo kama yale. Nafikiri hivyo ndio vitu nilikuwa nataka kuzungumzia katika ile hoja.
Naam. Tutakuwa tunarudi kupanua zaidi, lakini mwenzangu Frida Mwaka labda utupeleke pumzikoni. Sijui wananchi hapo wanasema ni kitu gani kinatoa amani hapa Mombasa, maana ndio maana tuko hapa. MimiMkenya, amani wakati wa uchaguzi. Wanasemaje ukitupeleka pumzikoni, Frida?
Na bila shaka leo tutakuwa tunazungumza na wananchi baada ya mapumziko yetu mafupi, lakini nikumbusha tu wananchi kwamba tupo Kisauni na kwamba hafla hii nzima ya MimiMkenya imeweza kufanikishwa na wahisani wetu. Tuko nao NCIC, AKES, EU, ACT, Haki Africa, USAID pamoja na Wizara ya Afya. Mtazamaji, tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi, zidi kuzungumza nasi katika mitandao yetu ya kijamii @NTV Kenya, @MwakaFrida, @LoftyMatambo, hashtag ikiwa ni MimiMkenya. Wananchi wa Kisauni hoye! Wacheni tuchukue mapumziko mafupi, tarudi na mengi kutoka kwa wananchi, msiende mbali.
Can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus.
Huh? Well, nature is full of wonders. Red Bull gives you wings.
Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum.
By Garnier. Naturally.
Check it. Let's talk about banking. Or let's talk about dreams and goals. Your dreams, your goals. If you're like Louise, you value doing biz with ease. Or maybe you're like Dan, a family man with a plan. At Diamond Trust Bank, it starts with one dream, one goal, one deposit, and one transaction. Pamoja, let's make it happen. So don't just bank with us, bank on us.
New Stay Soft Ultra Concentrate is my mom's choice. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it's ready to use. No need to dilute. 3, it's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4, one bottle gives you 40 washes. That's 4 times more washes. New Stay Soft Ultra Concentrate is 4 times more concentrated. For 4 times more washes and for 4 times more fragrance.
Jameni, yako wapi makofi ya wana Kisauni Nyali? Jameni, makofi. Asanteni sana, asanteni sana jameni. Tunawajia moja kwa moja kutoka kaunti 001, kaunti ya Mombasa, MimiMkenya, awamu ya 6. Haya yote tunayafanya ili kuhakikisha kwamba uchaguzi ujao unakuwa ni uchaguzi wa amani Agosti 9. Na jopo langu chonjo kabisa pamoja nami hapa tuko na Wambui Nyutu ambaye ni naibu mwenyekiti NCIC, tuko na Mesaidi Omari ule upande mwingine ambaye ni afisa wa mipango Haki Afrika, tuko na Pauline Oginga katikati ambaye ni afisa wa afya kaunti ya Mombasa, lakini wa mwisho kabisa ni Anthony Maganga ambaye ni mwanasheria huyu kutoka kwa ambaye ni afisa wa mipango Human Rights Agenda Korea, na vile vile wengine ambao ni viongozi mbalimbali pamoja na wananchi katika kaunti ya Mombasa maeneo haya. Na tukirudi kwako naibu mwenyekiti, labda tukiondoka, mengi yalikuwa yametajwa, lakini moja ambao lilijitokeza na Wakenya wakazungumza kwa vinywa vipana kupinga ni yale maneno ambayo mliyataja kwamba haya maneno yasitumike abadan katan, maana yataleta uchochezi.
Ndio.
Moja ilikuwa ni sipangwingwi na mengineyo ambayo sitaki kuyataja.
Kweli.
Hapa kaunti ya Mombasa na hapa Kisauni pamoja na Nyali, nimesema ni maeneo ambayo mliyataja sana. Je, kuna maneno huku pia yapo ambayo yanatumika mpaka sasa hamtaki atumie NCA, atumike NCIC, ama ni yapi ambayo hamtaki kuyaona yakiendelea yataleta vurugu katika amani?
Yeah. Asante sana. Kuna ile reason ambayo ilifanya tuseme yale majina yasitumike, na tunakumbuka 2007 pahali tulikuwa na hatuwezi taka kufika hapo mwaka huu wa 2022. Na tulifika hapo kwa nini? Kwa sababu watu walichukua majina kadhaa wakatumia zile hate Kuongea ili kufanya watu wengine wachukiwe na kufanya wengine wapigwe na wengine wakauliwa, wengine wakabakwa na mambo mengi mabaya pia yakatendeka. Majina kama madoadoa na majina mengine mengi ambayo sisi kama NCIC tulitoa, si kana kwamba tunachukia Kiswahili ama tunachukia Sheng ama ya kwamba hatuelewi.
Naam. Ni kama mlikuwa mnalenga Kiswahili.
Hapana. Sisi tuliangalia tukaona kuna zile majina zinatumika kwa ubaya. Jina lenyewe si mbaya na Kiswahili kitukuzwe, lakini kuna wale watu ambao wanaitumia kwa ubaya.
Matumizi.
Na hate speech, kwa sababu kuna watu wengi wanafikiria kazi yetu kama NCIC ni kufanya kazi ya hate speech peke yake. Wacha nichukue nafasi niongee mambo ya hate speech. Sisi kama NCIC tuna lile jukumu, hii ni moja ya majukumu ambayo mingi tuko nayo, na moja ni kupigana na hii inaitwa hate speech ama yale matamshi ya kuwachukiza wengine. Kuna watu wengi tumefunga, msifikirie hatujafunga watu kwa sababu ya hate speech. Tumefunga already wananchi 6, na watatu ni mambo ya ethnic contempt na wengine ni mambo ya hate speech. Na vijana, kwa sababu sisi tuko pale social media, tuna monitor mambo ya hate speech kule social media. Kwa hivyo vijana wawe na ile kukumbuka ya kwamba ukiwa pale social media unatukana mwenzako, unatukana kabila lingine, ujue NCIC is watching. Na tumekuwa na vita kubwa dhidi ya hate speech. Na there are many reasons as to why some of the cases hazijakuwa successful hapo mbeleni. Ya kwanza ni kuwa pale kitambo ile sheria ambayo ilitengenezwa huo mwaka wa 2013 ya kupigana na hate speech haiko very strong ile ya kwamba itaweza kufungisha watu wengi. Kwa hivyo wanasiasa na wananchi wengine wa kawaida wanatumia hii the loopholes zenye ziko kwenye kisheria ku escape the law. Pia kuna mambo ya NCIC lazima ishikane na tume mingi sana za serikali ili iweze kupigana na hii jambo ya hate speech.
Naam.
La kwanza, lazima tuongee na watu wa DCI. Lazima tukae chini pia na watu wa DPP na pia judiciary. Na NCIC imefanya kazi mingi sana kuhakikisha ya kwamba kuna ile multi-agency approach to these matters of hate speech. Ya kwamba mtu akitamka hate speech tunatumia maafisa wa DCI kufanya investigation na pia kufanya arrest. Ndio maana after hapo tunaenda kwa office ya DPP, tena anasaidia na kuendeleza na kuprosecute ule mtu. Na tunashukuru ofisi ya judiciary ama koti yetu kwa sababu wametenga koti 5 nchini yote kudeal na hii mambo ya hate speech. Kuna Chief Justice ambaye alicommission hizi koti na hawa magistrates watakuwa wanasikiza mambo ya hate speech peke yake nchi mzima.
Naam.
Kwa hivyo wananchi wajihadhari, vijana wenzangu tujihadhari na mambo ya kuongea hate speech, kwa sababu ukiongea hate speech utafungwa miaka 3 kuendelea juu.
NCIC ipo miaka 3 kwenda juu, na hili si kosa dogo kama Bwana Anthony alikuwa anasema kuna makosa madogo madogo.
Asante sana.
Naam, nimrushie mwenzangu kule Frida, kabla kuja kwa wanajopo wengine huku, wanasemaje wananchi huko Frida?
Naam. Kuna hoja nyingi ambazo zimejitokeza upande huu Lofty, serikali imeweza kunyoshewa kidole, lakini hapa niko na mwananchi ambao kuna hoja tofauti. Yeye anasema kidole chake anakinyosha kwingine. Labda ujitambulishe tu, zungumza nasi na tupatie hoja.
Kwa majina naitwa Peter Musyoka, mimi ni mkaaji wa Kisauni. Kuna vitu vingi tunaongea ambavyo hatuvijui kwa sababu mimi hufanya kazi na jamii. Kitu cha kwanza, nikirudi kwenye mashirika kama Cohesion, madam unasema wewe ni kijana, sikatai, lakini zile sheria ambazo zina loopholes zinafunga walalahoi vijana, but if it comes to politicians ambao they are perpetrators wakubwa, hakuna mmoja amefungwa since hilo shirika liundwe. So kama wananchi na wao ndio huwa watu wengi wanawafuata, kwa sababu viongozi ni kioo cha jamii, na ukiwa kile kioo cha jamii hakina nidhamu, pia jamii itakosa nidhamu. Lakini yule kiongozi anapokuwa na nidhamu, wale wananchi watamfuata. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, kuhusu vijana na mihadarati. Serikali kuu Imeshindwa kudeal na mihadarati. Even if you rehabilitate, you will continue rehabilitating if you don't cut the source ya importers, and they are known. Hakuna mtu hawajui. Government ina asasi za kuwajua na kushika na kufunga. So the failure ya mji wa Kisauni na Mombasa, Nyali na kule kwengine mihadarati inaliwa is the national government. Hiyo tu.
Ulikuwa umegusia swali la wazazi nyumbani, kwa sababu ya muda.
Nitagusia. Second, kuhusu vijana uajiri. Kenya ni taifa ambalo lina sheria nzuri, but implementation becomes a problem. Hakuna nchi ambayo East Africa ina sheria nzuri kama Kenya, lakini implementation willingly, yule kijana apate ile haki yake hapati. Wale wako pale wa kuimplement wanazikalia, vijana wanabaki wakitaabika, ili tubaki omba omba. They do it intentionally.
Haya.
Tukija upande wa usalama ambayo ninamalizia, we normally blame security agents, we normally blame anything, but first we will blame ourselves as a parent.
Tukimalizia.
Mtoto wa miaka 15, do you expect apate kazi afanye? He's supposed to be in school. Wewe mzazi unaachilia mtoto anashika panga, anakata mtoto wa mwenzako, anakata jirani yako. Unafanya nini? We have poor parenting. Thank you.
Haya jamani, ndizo hoja. Kuna huyu kijana pia alikuwa anataka kuzungumza. Sema jina lako haraka haraka alafu tupatie hoja yako.
Kwa majina naitwa Rama Shauri. Kitu nitakachokuongelea mimi ni uongozi mbaya. Wale viongozi ambao tunawataka wakinyimwa vyeti, mambo yataendelea hivi hivi. Wawape vyeti, haki itendeke, ndo huku wananchi tuishi vizuri. Bila hivyo Viongozi wetu wananyimwa vyeti.
Unasema viongozi wenu hawana vyeti.
Uongozi utazidi kuwa mbaya.
Haya. Haya, pigeni makofi. Kina mama jamani, vijana wako wapi? Mko wapi jamani? Haya, kuna nani mwingine? Acha nani anataka kuzungumza? Basi songeeni hapa karibu kidogo tuzungumze. Kimbia, kimbia, kimbia jamani. Nataka kusikia ako wapi? Haya, ndio huyu hapa. Haya, zungumza.
Habari ya wapwani. Kwa majina naitwa Harun.
Sikizeni.
Kwanza nikitangulia kwa swala la cohesion. Wale NCIC, mimi kwangu mimi naweza waita toothless bulldog.
Tutumie maneno lakini endelea.
Sababu gani? Sababu wale politicians ndio kikwazo kikuu, mpaka inafikia pahali mpaka ule opponent ambaye ametajwa vibaya alalamike, aseme mbona fulani amesema hivi na hili na hili na hajashika kuwekwa ndani. Ndio wale sasa jamaa wa react. Inatakana kabla opponent hajanungunika na ameongea vibaya ashikwe tena awekwe ndani. Hii shughuli ya mambo na hate speech ingekuwa imekwisha. Huku wananchi huku chini watafutwa bure. Nikiingia kwa swala la mambo na mihadarati, hii mihadarati hizi rehabilitation centers zinatakana zifanye kazi kwa muda mfupi. Kivipi?
Haya.
Hii mihadarati, serikali ya juu, national government, iko na uwezo kabisa wa kumaliza mihadarati. Kwa sababu gani? Mimi kama nitafuatwa niulizwe nani anauza bangi, ni nani anafanya hivi, hata kama anamjua nitaogopa kusema. Kwa sababu gani? Wewe utanioji, utaenda, ataenda ashikwe. Mimi huku nyuma usalama wangu umebaki kwa kijiko, cause akirudi nitanyamazishwa.
Haya, haya. Kwa sababu ya muda jamani, mpatie mwenzako. Hatuna muda kabisa.
Serikali iko na uwezo wa kudeal na hili swala kutoka pale juu, na ikisha hizi rehabilitation zitafanya kazi kwa muda wa miezi mitatu minne, mambo na mihadarati imeisha.
Haya, mpatie mwenzako. Asante sana, mpigeni makofi. Kwa kifupi jamani, ndio watu wapate fursa ya kuzungumza.
Kwa majina naitwa Abbas Juma Salim, mimi ni mkazi wa Nyali. Mimi nataka kuzungumzia tu mambo mawili kwa sababu mimi ni mkazi wa kaunti ya Mombasa.
Aha.
Kitu cha kwanza, sasa hivi tuko katika kipindi cha election na tuna mashirika mengi tunajua yameshuka kwa sababu ya utangazaji wa amani. Lakini hapa hapa Mombasa mambo yanayofanyika ni upotoshi wa amani. Kitu cha kwanza, tusitarajie mwanasiasa kuja kutangaza amani. Mwanasiasa anashuka mashinani kutumia vijana kwa system ya divide and rule. Tunagonganishwa ndio tuweze kupigana. Kitu kingine tunazungumziwa kuhusu sasa hii kwenye Kenya kwa unaambiwa unga umepotea. Lazima tushangae kuwa unga wa sima hakuna, lakini unga wa ndugu zetu kuvuta upo. So hii ni pia serikali inafaa tuangalie zaidi.
Haya, haya.
Haya.
Asante sana jamani. Amesema unga wa sima haupo lakini unga wa kuvuta upo.
Kitu cha tatu nataka kuzungumzia leadership. Leadership ya Mombasa tunapokezana kijiti. Leo hii Mombasa youth wanaogopa kusema ukweli kwa sababu ya usalama wao.
Lakini mimi nataka kusema ukweli kwa muda mchache tu. Mombasa kuna viongozi wako hapa walikuwa katika positions za uongozi wa county government. Leo hii wanataka nafasi tena katika serikali. Kuna mtu alikuwa kama PA advisor wa governor na alikuwa ni youth, ndugu yetu Mwaguya yuko hapa. Na wakati yuko hapa
Tusianze majina, tusiseme majina, malizia hoja.
ndio sasa kipindi kile sisi kama youth wako mbele, lakini hawawezi kurepresent. Wakishuka mashinani hatujui makosa yao, youth wanapiga tu hey, ah.
Haya.
Ndugu zangu, tufungueni akili tuamke, wakati ni sasa.
Haya, haya jamani, uko na sekunde 30 peke yake.
Kwa majina naitwa Maxwell Konde, mkazi wa Ziwa la Ng'ombe Nyali.
Haya, tunyamazeni jameni.
Tatizo kubwa ni kwamba vijana wamekata tamaa, hawana imani na serikali ya kitaifa, hawana imani na serikali ya kaunti. Kwa nini? Kwa sababu tunazungumzia nafasi ya vijana, lakini vijana hawapewi hizo nafasi. Hizo nafasi zinasemekana kama ni tenda, kama ni nini ndani ya serikali, hazipo. Wako wazee ambao wamejificha kwa niaba ya kujiita vijana, lakini si hao. Kwa hivyo shida iko hata kule katika viongozi. Hizi mashirika yote ambayo yamekuwa pale, mtu
Haya, Kichuna nafikiri kidogo pale ameingia gizani kidogo, hitilafu za kimitambo.
Haya. Itilafu hapa kidogo.
Kuna maafisa wa usalama pembele, naambiwa labda tuwape sauti wakati taa lako linawashwa Frida.
Naam, tutarudi kwako. Naam.
Sijui kama utaniletea mikrofoni nipate watu wawili hapa mbele wanataka kuwajibu, alafu nimalize na jopo langu.
Wacha nijaribu. Aha.
Haya.
Haya jamani, patiana. Wacha tuwasikize.
Haya, haya. Haya, sijui ni yupi afisa wa usalama hapa anaweza kujibu swali moja. Naam, asante sana. Imesemekana kuwa, simama tu afisa. Imesemekana kwamba uwezo mnao wa kumaliza haya yote, lakini nyinyi ndio mnalaza damu. Ni ukweli? Hebu wajibu wananchi wako.
Wananchi wote wa Kisauni na Nyali, hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza tunashukuru kwa NTV kutuletea hii fursa ili tupate kuwasiliana na wananchi wa Kisauni na Nyali kwa pamoja. Jambo la kwanza tungependa kusema, tungependa kufanya kazi kwa pamoja na wananchi. Sisi kila wakati tumesema usalama unaanza na wewe na mimi. Kwanza ni uanze na wewe, alafu kisha mimi tukuje tuingie ndani. Sio jukumu langu peke yangu kama askari, bali ni jukumu letu sisi kwa pamoja. Kama tunataka tufanye hii Kenya iwe nzuri, lazima tuwasiliane kwa pamoja na tusaidiane, tuone kwamba hii Kenya iko salama. Kwa hivyo tunaomba kwamba mahali ambapo upo tunapatikana kila wakati, though hatuwezi patikana kila mahali. Kwa hivyo tunamuomba kwamba lolote ambalo uko nalo leta, tutapata kusaidia.
Naam.
Tungependa kusema hivi,
Niko na swali kwako, niko na swali kwake kidogo tu afisa.
Aha.
Ni sawa umesema kwamba mnapatikana kila mahali, wanaweza kuwafikia, lakini kwa ground vitu ni tofauti. Wananchi wanasema ndio, huku nje hadharani mnasema mnapatikana, lakini wakifika nyinyi tu ndio mnawafukuza. Kwa nini? Utawapatia ile confidence vipi ndio sasa wananchi wa Kisauni waje kwenu?
Bi Frida, ningependa kusema hivi, hii si wakati ule wa zamani. Wakati huu tunajumuika pamoja na wananchi.
Naam.
Nafikiri serikali inafanya mikakati kila wakati, mikutano, baraza kila wakati, na tunapatikana upande huo. Na tunaomba kwamba wakati wote baraza itakuwa, njoo pale, tutasaidiana na pia tujuane, pia itatoa uoga, kwa sababu bado kuna uoga kwa wananchi. Lakini sisi tuko imara kwamba tutafanya kazi pamoja na nyinyi. Usiwe na wasiwasi, kumbuka kwamba kuna vitengo aina mbalimbali na pia tuko pale grassroots. Najua tupatikane mahali popote, lakini tungeomba kwamba kama una jambo, wacha kuwa na uoga, njoo tuletee, alafu tutapata kusaidiana.
Haya. Asante.
Haya, nafikiri
Asante sana.
Asante.
unaambiwa dakika hazipo, labda sekunde 30. Afande, unataka kuongezea kitu? Haya, kwa sekunde 30 tukimaliza.
Basi wananchi wa Nyali, hamjambo. Mimi nataka kusema hivi, nataka nieleze hivi. Zamani ilikuwa inaitwa police force, ikatolewa force ili tuwe na kitu inaitwa service. Sisi ni kama Teacher Service Commission. Unaogopa mwalimu kweli? Sidhani kama huogopi hawa hata utaniogopa mimi. Zamani hungetupata kwa mkutano kama hii, lakini sasa unatupata kwa mikutano kama hii, unatupata kwa mikutano hata ya wanasiasa, to make sure that wanasiasa wasilete nini furuko, tuwe na amani. Ninasema kuna mtu alisema kwamba Wakenya wamekosana.
Naam.
Haya, sawa.
Asante sana afande. Kuna mkono umenyosha sana pale. Nakupa sekunde 10 alafu tumalize na jopo.
Na pia tuko na
Asante.
Alafu nilete pale na hapo hapo tafadhali.
viongozi wa kidini hapa.
Afande, nafikiri mmewakilishwa. Haya.
Sekunde 20 peke yake kwa sababu ya muda.
Kuomba Lofty kidogo.
Naam, sekunde 10.
Hatuna muda kabisa, hatuna.
Haya.
Lofty, na kuomba kidogo tu, nipe nafasi niongee. Mimi naitwa Rose Chege, Deputy County Commissioner Nyali, na tuko hapa watu wa Nyali na wa Kisauni, na ni vizuri tuelewane na tuseme ya kwamba sisi tuko available kila wakati.
Naam. Haya.
Mikutano nyanjani tunaenda na tunakutana na wananchi, si mara moja, si mara mbili. Tujooni pale ambapo tuko. Na hizi petty offenses Bwana Anthony amesema ziko kule prison, tumekubaliana na wananchi.
Haya.
Frida, na kuomba nipe nafasi kidogo tu.
Mi pia nakuomba kwa sababu ya muda tunaenda katika taarifa zetu za saa 1, lazima tumalize.
Naam.
Tuko na sekunde 30 peke yake mami.
Ni sawa sawa. So tunasema tukutaneni nyanjani, tunakuja kwa mikutano, wananchi tunawasiliana, namba zetu za simu mko nazo, tuiteni wakati wowote.
Naam.
Naam.
Wananchi wamesikia.
Kwa wanasiasa tafadhali, wakati mnaenda mikutano ya siasa tuambieni, tutawapatia usalama. Asanteni.
Naomba nimalize na jopo. Asanteni, manake sasa muda umekatika. Ilikuwa nafikiri nimepata mwakilishi, naambua mwakilishi alikuwa bado hajafika. Tumalize, labda nikupatie sekunde 10 za kumalizia. Anthony.
Naam, nafikiri mengi yamesemwa. Kitu cha muhimu na cha kuzingatia ni kwamba wacha tu deal na ile mahali ile shida inatoka so that tuweze kukabiliana na mahali ambayo inaenda. Asante.
Naam, asante sana Mesaidi.
Asante Lofty, mimi langu ningependa kurekebisha. Haki Afrika haitetei wahalifu. Haki Afrika inatetea haki za kibinadamu. Tunataka wale wahalifu haki zao zizingatiwe, hata kama ni wahalifu bado ana haki zake hadi koti pale itakapotoa uamuzi wake.
Bi Pauline.
Asante.
Langu ni kurudisha shukrani kubwa kwa wale partners tumetembea na wao wakiwa kama Stawisha Pwani, Amut, Jitegemee, all the partners ambao wamekuwa wakitusupport tangu tuanze hizi vipindi za corona, na pia kushukuru wahudumu wa maafisa wa afya wote wa Mombasa County na the media. The media has played a very important role in supporting Mombasa County. Wakati tunawaita wakati wote wanajitokeza, wanatusaidia kuongea na wakazi wa Mombasa. Na ningependa kuomba watu wa Kisauni pia, tafadhali embrace our healthcare workers. Be supportive, ni watoto wenyu.
Asante sana Bi Wambui.
Asante sana. Mi ni kuwaeleza wananchi ya kwamba uchaguzi wa hii mwaka utakuwa uchaguzi wa amani. Utakuwa uchaguzi wa amani kwa nini? NCIC inafanya kazi mingi sana kuhakikisha ya kwamba wananchi wanaelewa umuhimu wa amani. Ya kwanza ni kufanya zile road shows. Ya pili ni kufanya town hall meetings kama hii tunayo leo. Ya tatu ni kufanya civic education kila wakati tuko kule kwa ground na wananchi tunaongea na wao. Na tena ni mjibu ule rafiki yangu mwenye amesema NCIC is a toothless bulldog. Namba ya kwanza ni kwamba sisi kama NCIC hatutaki kuwauma wananchi. Kwa nini tuyamee hayo meno? Na pili, kuna mambo mengi pia tunafanya ya kuhakikisha wale watu wachache, kwa sababu si wengi, wale watu wanafanya mambo ya hate speech na ethnic incitement ni wachache sana. Kuna multi-agency approach tumekuja nayo na nilikuwa nimetaja hapo mbeleni. Na ya pili ni kuinvolve judiciary, na judiciary imetenga hizo koti. Na la tatu ni wall of fame and shame. Wale wanasiasa wanaongea hate speech, mmewaona kwa wall of shame, tumewaaibisha na wameaibika.
Naam.
Asanteni sana na Kenya iwe na amani. Thank you.
Shukran sana. Jamani, makofi kwa jopo langu. Haya, bila shaka kufikia hapo hatuna la ziada, manake muda umetunyonga, lakini tuko hapa Mombasa. Hapo kesho tutakuwa katika eneo la Jomvu kuwapa zaidi nafasi wana Mombasa kuzungumzia amani. Tumesema mimi Mkenya, pata chanjo ukae chonjo. Frida, kwako.
Na bila shaka Lofty, kama ulivyosema ni kwamba muda umezidi kutupatia kisogo, lakini wananchi wa Kisauni na mpakani pia wa Kisauni na Nyali wameweza kuzungumza. Wananchi mmeridhika?
Haya basi, wameweza kusikia sauti yenu mtazamaji. Hapo kesho tutakuwa tunaelekea Jomvu, lakini ni kusema kwamba kwa wahisani wetu NCIC, AKSEU pamoja na ACT, Haki Africa, USAID na Wizara ya Afya pamoja na MimiMkenya tunasema asante. Sina la ziada, siku zote ni Jeffrey Mwaka, nitaitika mengi zaidi itakuwa ni mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za NTV jioni, lakini kwa sasa tunasema MimiMkenya, pata chanjo, kuwa chonjo.
Sijaisikia Frida, hebu iseme tena.
MimiMkenya, tuseme kwa pamoja. Mkenya,
pata chanjo, kaa chonjo.
kaa chonjo. Kwaherini Jomvu, tukutane kesho.